Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini ndugu zangu, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tusiteseke na maradhi ima shida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata na viumbe wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara. Wapo viumbe wa aina mbalimbali kabisa. Viumbe hao kazi yao ni kufanya kazi kwa ajili yetu sisi, kwa sababu wapo kwa sababu hiyo. Inshallah tusome ndugu zangu ili tujue, tusome ili tujue, tuepuke dawa za kununua. Tuepuke dawa za kununua dukani, kwani ni hatari sana sana sana. Usitegemee kupata majibu kwenye dawa ya kununua dukani, hapana. Kwa hiyo tuandae dawa kitaalamu, tuandae dawa, tuandae vizimba, tuandae dawa kwa utaratibu, njia, kwa kila kitu kina njia zake. Nakuja kukupa dawa nzuri sana ikiwa unaibiwa na mke wako, ikiwa unaibiwa na mume wako. Sasa unataka umkomeshe yule anayekuibia, mke wako au mume wako, dudu yake isifanye kazi ama bibi wake asifanye kazi. Mwanamke ukienda na mwanamume wa mtu, na wewe mwanaume ukienda na mwanamke wa mtu. Sasa ukitaka wewe mlengwa umkomeshe mtu wako, uwe na uhakika, fanya yafuatayo. Hii inatoa kwa sababu ya kulinda ndoa na kulinda mapenzi ya watu, sio kwa nia mbaya. Na hii usifanye kwa kujaribu, fanya ni njia mujarabu, ni njia sahihi. Shafanyia watu wengi sana na majibu wameyapata. Chukua mayai ya jogoo. Jogoo huwa na mayai. Chukua mayai mawili, hakikisha upate mayai mawili. Inshallah ndugu zangu. Kwa hiyo jogoo huwa na mayai. Ukipata ile mayai yake, chukua yawe mawili yakaushe, kisha uyasage upate unga wake. Mayai ya jogoo, kuku jogoo. Baada ya hapo chukua kambare, yupo samaki anayeteleza hana magamba, kambare. Chukua mdogo tu akiwa mbichi, muunguze akiwa mbichi, mweka kwenye chombo, kwenye chungu cha udongo akauke. Kisha ukishapata kambare, chukua mlenda. Kuna upo mti wa mlenda unateleza, chukua yale majani yake na mbegu zake na mizizi yake. Usichukue mti wa katikati, chukua majani, maua na mizizi, na yenyewe unguza upate unga, kisha changanya vyote pamoja. Kisha pata unga wako ambao umechanganyika sehemu moja, vitu vyote vitatu hivyo, kuanzia mti wa mlenda, Kisha chukua kambare, yule samaki kambare anayeteleza hana magamba, kisha chukua na mayai ya jogoo mawili. Unga wako huo utachanganya kwenye mafuta ya ng'ombe original, mafuta ya ng'ombe wa kienyeji. Utapaka kwa bibi huku ama kwa babu kwa manuizi, kwamba anataka mtu yoyote atakayemwingilia mke wangu bila ridhaa ya mke wangu mimi, bila ridhaa ya kwangu mimi. Yani unasema wewe mwanamume, kama ni mwanamke wewe unasema, kama ni mwanamume unasema wewe, bila ridhaa yangu mimi fulani, basi ume wake usisimame. Akiweka tu pale ikose nguvu na isiweze kuingia. Kama ni kwa mwanamke isiingie, kama ni kwa mwanamume isisimame. Nadhani hapo nimefafanua vizuri ili muelewe jinsi ya kutengeneza kulinda ndoa zetu. Inshallah, unanunuia, unatumia, unamuingilia mke wako kwa manuizi hayo. Iwe ni siri yako wewe bila mlengo huyo kujua. Ndugu yangu, ni mujarabu sana, unatumia mara moja tu unapata majibu. Kwa hiyo hii ni dawa nzuri sana, tumia hivyo utaleta majibu inshallah. Ni Sheikh Igwe, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania.